Hello guys, welcome to Gaming Again. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kujipatia information tofauti tofauti. Sasa niko stand hapa, natoka na ramani yangu ya TZ. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo muonekano unaonekana na njia gani ambayo unatakiwa kupita. Unaona hiyo ramani ni ramani ambayo kama inakuwa ieleweki fulani hivi. Ili nimetumia game la Play Store, kwa hiyo usishangae. Nimetumia game la Play Store lakini nimeingiza ramani ya Tanzania. Nadhani unaona muonekano wake wa mazingira unavyokuwa unaonekana. Muonekano wa TZ kabisa, yani unyama ni mwingi. Kwa hiyo sasa ninachotakiwa kufanya hapo, umeona ukipita kwenye hii njia hapo hapo stendi, unapotoka pale stendi, umeona barabara hii ya kulia hii, hii ndio unatakiwa ukatishe ili ukapate kuona mandhari ya Kibongo. Hii ndio njia unatakiwa kukatisha. Ukienda kule ile barabara ina mwisho. Hii barabara ya kulia huku nitakwenda kupita mimi ndo barabara ambayo itakuwa na muonekano wa Kibongo. Kwa hiyo jamani, kuweni makini unapoingia hapo, utaingia na njia hiyo. Sasa hiyo njia utapopita utatakiwa kufuata sehemu zenye lami. Yaani ukiendesha gari yako, ukiendesha gari ukifika mbele ukikuta sehemu yenye lami unakatisha nayo. Yaani unapita nayo kwenye lami, unaacha vumbi unaingia lami. Sijui tumeelewana hapo. Nataka niwaonyeshe namna gani ambavyo inakuwa inaonekana, muonekano wake namna gani, au sehemu yenye lami na lami unakatisha tu. Lakini cha msingi ninachotaka kukielekeza katika hii game, unapopita sehemu unaona barabara ya vumbi, kuna lami, pita kwenye lami. Hiyo ndio sehemu sahihi ambayo tumedesign hapo. So unaona unyama ni mwingi huo. Unyama ni mwingi. Wewe msipani kukosa, usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata ramani ya TZ. Tuchekeni kupitia namba 06989 06, narudia tena 0698090890 ili kupata ramani ya TZ. Unapata kwa 0698090890. So umeona hapa, kwa sababu kuna vumbi unapita tu vumbi, lakini ukishaona kuna nini, kuna rami alafu kuna vumbi, pita kwenye rami, kwa sababu hapa ni vumbi tu, napita kwenye vumbi. Sijui tunaelewana hapo ndugu jamaa na marafiki. Kama hivi, umeona hivyo hamna rami, kwa hiyo napita zangu kwenye nini, kwenye lami. Sio tunaelewana hapa na enjoy. Lakini nitafika sehemu, umeona lami hii hapa ipo kulia, hii gari inapotokea huku ya kijani, nitakiwa niende kwenye lami. Angalia madhara yake. Kwa mfano ukienda kwenye, umeacha lami, unapita kwenye hii barabara ya nanilia sasa hii ya mavumbi vumbi, utaenda mwisho wa siku utaona kama gari zinaenda zifanyaje, zinapaki. Kwa hiyo utakosa sehemu kwa kwenda. Kwa hiyo ili kujua vizuri, nenda sehemu yenye lami. Unaacha vumbi unaingia kwenye sehemu yenye lami. Nataka nikuonyeshe, ukiacha lami hapo umeingia kwenye sehemu zako za vumbi, lazima mwisho wa siku utaona sehemu ina end point. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari, ndugu jamaa na marafiki, umeona sheli hiyo, sheli ipo nyama hapo makini kabisa hapo, muonekano wake fresh. Lakini huku tunapoelekea tutaenda sehemu yenye nini, yenye ending point. Kwa ndugu jamaa na marafiki, kuweni makini kwenye kuzingatia hilo. Hicho ndo kitu cha msingi ambacho natakiwa kufollow. Nataka nikakuonyesha hapo mwishoni hapo tutaona ending point. Unaona kama hivyo utakutana na gari imepaki. Umeona hiyo? Kwa hiyo itakuwa ending point. Umeacha lami kule umepata barabara ya vumbi, mwisho wa siku unakuja kukutana nini? Ending point. Kwa ndugu jamaa na marafiki, hayo maelekezo ni mazuri sana. Kwa wale wataotaka mapu, tucheki kupitia namba 0698090890. Kwa huduma ya mapu tucheki kupitia namba 06980990. Ni mapu ya TZ kwenye Maleo.